Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa sayyidil mursalin sayyidina wa habibina maulana Muhammadin al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurr al-mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, fa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea na kukumbushana mawili matatu katika jambo la dini yetu. Na siku yetu hii ya leo Jumanne, huwa tukisomeana masala ya kifiqhi. Tupo katika mlango wa swala, katika sehemu izungumziao vipengele vya sunani sala. Tumemaliza awamu ya kwanza ambayo ni sunna kabla as-sala. Sasa hivi tuko awamu ya pili ambayo ni sunna athna sala. Tushajaliwa kwa rehema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuzungumzia mambo yanayohitajika ukishakuwa umehirimia. Kama moja tukaona rafu yadain, pia makan wad'i yadain, pia mahallu nadhar, sehemu ya kuangalia. Na mwisho jana tukawa tumesimama katika saktatu sala, tukasema zipo sita. Ya kwanza baina takbiratul ihram wa dua iftitah, ya pili baina dua iftitahi wa ta'awudh, ya tatu baina ta'awudh wal fatiha, ya nne baina akhir fatihati wa amin, ya tano baina amin wa sura, ya sita ni baina sura wa ruku'. Leo tuangazie katika hii dua al-iftitah na kilichowafikiwa kutokana na wakati wetu tuliojiwekea. Anasema yusannu dua al-iftitah bi khamsati shurut, ili dua yako ya iftitah iwe sahihi ikubalike, zitakuwa zipatikane sharti tano. Otherwise unaachana sunna kama hiyo. Ukifanya sunna kama hiyo aliman amidan batalati sala. Jambo la kwanza kabisa, ayudrika al-imama fil qiyam. Time gani ya kuisoma? Watakuwa umkute imamu katika kisimamo, ndio sehemu ya kusoma nini? Dua al-iftitah. Fala yusannu idha adrakahu fi ar-ruku'i au as-sujudi au al-i'tidali au at-tashahhud. Haisuniwi kusoma dua al-iftitah. Na jana pia ndo katika moja zetu walifanya ishkali jambo kama hilo, tukasema leo ndio sehemu yake ya kunini ya kuzungumziwa, kwamba fala yusanu idha adrakahu, haisuniwi atakapomdiriki imamu fi rukuu, kamkuta imamu katika rukuu, haisuniwi kusoma dua iftitah. Au yupo katika sujud, haisuniwi kusoma dua iftitah. Au al-i'tidal, au yupo katika kunyanyuka i'tidal, haisuniwi kusoma iftitah. Au tashahhud, au yupo katika tashahudi ya kwanza au ya mwisho unataka kumdiriki, basi haisuniwi kusoma dua iftitah. Wewe moja kwa moja utaingia katika mambo ya fardhi na kumdiriki imamu ili upate fadhila ya ile swala. Sharti ya pili, alla yashraa fi ta'awudh, usije ukaanza a'udhu billahi minash shaitani rajim, ukishaja Allahu akbar, baada ya kuleta dua iftitah ukaanza a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ukishaleta a'udhu billahi minash shaitani rajim, basi ile sunnia ya kuleta dua iftitah haipo tena. Wewe utaendelea na process ambayo inahitajika, ni ambayo ni kusoma suratul Fatiha bikamiliha. Sharti ya nne, alla yakhafa fawata ba'dhi al-fatihati idha qara'ahu. Sharti ya nne ya tatu kwamba alla yakhafa fawata, asihofie kupitwa na nini, na baadhi ya sura Fatiha Idha qara'ahu, ikiwa atasoma dua al-iftitah, maanake huenda akapitwa ima kwa imamu au akapitwa ima kwa wakati. Kwa hiyo ikiwa hali kama ni hiyo, kwamba imamu anahofia huyu ataniacha kwenye hii rakaa, basi haina haja ya kusoma au kuleta dua iftitah. Sharti ya nne, alla takuna salatu janaza, kwamba isiwe ile swala ile anaiswali mtu ni salatu janaza, liannaha mabniyatun ala takhfif, kwa salatu janaza imejengewa katika wepesi wepesi na takhfifu, ili watu waweze kuitekeleza katika njia nyepesi. Kwa hiyo haina haja ya kusoma dua iftitah, usionekane ukawa unasoma dua iftitah katika salati aljanaza. Moja kwa moja ukisema Allahu Akbar, unaanza surati al-Fatiha, takbira ula, ya pili ni salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Jambo la tano au sharti ya tano, alla yakhafa khuruj alwaqti, asihofie kutoka wakati. Kama laiti wakati utatoka, yeye amechelewesha swala mpaka ibaki kidogo tu kiasi cha kuienea swala, kwa asishughulike sana na vitu vya nini vya sunna, ambayo kuleta hiyo dua iftitaha ni moja katika sunna. Kwa nini tunaambiwa asilete? Liannahu yajibu alayhi, kwa sababu inampasa wakati kwake yeye time hiyo inaidhini, maana time hiyo alishtighalu bilwajib faqat, kushughulika na mambo ya wajibu wajibu faqat. Ukaona hata wale wanachuoni wakubwa akitaraka utaraka kwa wepesi sana, kwa sababu huwa anachukua vile vitu vya nguzo tu anavitekeleza na vitu vya sunna huvifanya takhfif. Kwa hiyo hizi ndio sharti tano ili dua iftitahi ikubalike. Ukishafanya moja ya haya, basi imepomoka ile dua iftitah na unaendelea na jambo lingine. Sasa hii dua yenyewe iftitah ni kitu gani? Dua iftitah ni riwaya zilizopokelewa mbalimbali. Kuna riwaya ya Imam Muslim, kuna riwaya wameafikiana yeye na Bukhari, kuna riwaya pia amepokea yeye na nyinginezo katika vitabu vya Sunna, kwamba katika riwaya ya Imam Muslim Mtume akaleta lafzi hii kwamba ukishasema Allahu Akbar unasema wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ard hanifa musliman wa ma ana minal mushrikin inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu ana minal muslimin. Ambayo riwaya hii ipo sana katika vitabu vyetu vya kifiqhi, hususan madhhabi Shafi'i, vitabu vile vya mwanzo kabisa watu wanaoanza kujifundishia vitabu vya mabadi na vinginevyo. Riwaya ya pili ambayo muttafaqun alayhi, dua iftitah inakusudiwa kusema Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriqi wal maghrib. Ewe Mwenyezi Mungu niweke mbali mimi kati yangu mimi na makosa yangu. Ewe Mwenyezi Mungu niweke mbali kati yangu mimi na makosa yangu kama ulivyoweka mbali baina mashariki na magharibi. Allahumma naqqini min khataaya kama yunqqa thawbul abyad min nas. Ewe Mwenyezi Mungu nitakase mimi na makosa kama unavyoitakasa nguo nyeupe kutokana na uchafu. Nguo nyeupe ikichafuka ukiosha inakuwa nzuri kwa sababu ya rangi yake. Kwa hiyo naona naomba Mwenyezi Mungu akufanyie mfumo huu. Kisha kuendelea, Allahumma ighsilni min khataya bilma'i wathalji walbarad. Ewe Mwenyezi Mungu nioshe mimi na maji na theluji na barad. Hii ni aina za mvua hizi au aina za maji. Thalji ni mvua ambayo inatoka huko ina uyevuyevu, ikija inaganda ikija ardhini. Walbaradi inatoka huko na vipande vya mawe, ikija chini inakuwa imeyeyuka. Lakini zote ni katika aina au mfumo wa maji. Sigha ya tatu ya hii ya taawudh, na ni riwaya ya Imam Muslim kwamba mtu akisema Allahu Akbar anamalizia hii kusema Allahu Akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila.
Anasema hivyo kwa sababu kuna maulama wengine wamesema kwamba inafaa kuzikusanya zote hizo ukawa unazisema kwa pamoja, yani ukaanza Allahu akbar kabira kathira wasila, kisha ukaja wajjahtu wajhiya ukaimaliza, kisha Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina mashriq, kama hivyo. Hivyo ndio inavyohitajika katika kuleta riwaya hizi za duaul iftitah. Na dua iftitah kama tulivyosema jana ni jambo muhimu. Sasa tukaambiwa kwamba kuna sakta pia baina dua iftitah wa ta'awudh. At-ta'awudh nayo ina fadhila nayo, usipende mtu kuiacha acha. A'udhu billahi minash shaitani rajim wa yusannu fi kulli rak'a wa yatakadu fi rak'ati al-ula yusannu israru bihi, inasuniwa kuleta kwa njia nini ya usirisiri ile a'udhu billahi minash shaitani rajim. Na wakati unasoma kama alivyotufahamisha ulama, wakati unaisoma ile Qur'ani ile sura Fatiha au Qur'ani nyingine yoyote, jaribu sana kusoma kwa taani, kwa tartili, ile aya kwa aya. Maanake kuna sunna pia an yaqifa ala ruusi al-aya athna al-qiraa litibaa, awe anasimama mwisho mwisho wa kila aya anayosoma kwa sababu ya kumfuata nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye ndio alikuwa akifanya namna hiyo. Pia tumesema kwamba kuna ile baina surat Fatiha katika neno dhalin na ta'min, yaqulu amin wa maanaha allahumma stajib, wa yusannu al-ma'mum muwafaqata al-imam fi jahri biha, inatakiwa imam pia aseme amin ili ipatikane ule muwafaqa aliosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man wafaqa ta'minuhu ta'min al-imam, man wafaqa ta'minuhu ta'min al-imam faqad sujiba lahu au faqad ujiba da'watu, kama qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kusoma sura kama tulivyosema sio sehemu ya nguzo, ni sehemu ya sunna pia. Kwa hiyo kusoma shay'un min al-Qur'an ni sunna, usio ukaswali ukasoma sura Fatiha tu basi imetosha, labda uko katika situation zile ambazo hazina budi. Kwa hiyo qira'atu shay'in min al-Qur'an ni miongoni mwa sunna za swala baada al-Fatiha. Hii inakuwa lilimam wal munfarid. Imam anaposwalisha lazima asome baadhi ya ayati au sura qisar suwar, kwa sababu asiwatwalishe watu ambao wakachoka, na pia kwa mtu akiswali peke yake. Lakini Maulama amesema afdal idha aradta an taksira fi dhalika ni kusoma aya tatu, wal afdalu thalathu ayati fa akthara. Wa suratul kamila, na kusoma sura mzima sasa, afdalu min ba'dhi tawilatin walau kana al-ba'du atwala min as-surati litibaa. Na hapa kuna tofauti wa ulama ndani ya madhhabi Shafi'i, kuna tofauti ya maulama ndani ya Shafi'i kwamba inasuniwa mtu kusoma aya baada ya kusoma Fatiha tatu na kuendelea, alafu pia kusoma sura mzima. Sasa kusoma sura mzima hata ikiwa ni qisari suwar, na kusoma sura nusu hujaimaliza, ipi bora? Watiza sunna kama hiyo, ulama hapo wamekhtalifiana ndani ya madhhab Shafi'i. Kuna Ibn Hajar Haytami na kuna Imam Ramli, wote hawa ni katika vigogo katika madhhab Shafi'iyya, inaitwa murajjih alqawl hawa katika madhhab ya Shafi'iyya. Kwa hiyo kwa Ibn Hajar yeye kusoma sura nzima kwake ndio bora kuliko kusoma sura nusu. Imam Hajar kusoma sura mzima ni bora kwake yeye kuliko kusoma sura nusu, kwa sababu hivyo mwenyewe Mtume SAW alikipenda sana. Ndio maana akisimama swala baadhi ya masahaba walikishindwa, walikisimama kwa fimbo, kwa sababu alikuwa Mtume akianza sura ataka aimalize sura yote.
Mmoja akaswali akina Muadhi na wengineo nyuma yake, kama anavyotudisia Sayyidina Abubakar kwamba kaswali akaanza Bakara, kaona anakwenda Bakara ikamaliza, kaja Al-Imrani inakwenda hajarukuu mtu nso anakwenda ikamaliza Al-Imrani, akaja Nisa mwisho nusu kabla kumaliza ndo akafanyaje, akarukuu. Kwa hiyo hapo image kwamba zimesoma juzu ngapi hapo? Maana ile Bakara tu ina juzu mbili na nusu, alafu kaja kupiga na Al-Imran na Nisa ndani yake takriban juzu 5 hizo na kidogo. Kwenye rakaa hiyo moja hajarukuu. Kwa nini? Kwa sababu alikipenda kusoma sura mzima kwa ni bora, na ndio kauli yenye nguvu. Lakini khalafa Imam Ramli, Imam Ramli anasema yeye kusoma sura, yani kusoma ayati ni bora zaidi kuliko kusoma sura. Kwa nini? Kwa sababu sura sengine itakuwa na ujumbe maalum tu, lakini unaposoma ayati itakuwa na ujumbe tofauti tofauti, kwa sababu unasoma aya hii, kura hii na kueleza hichi, baadaye utaeleza hichi, itaeleza kingine. Maana kwenye Qur'an tumeambiwa tuisikilize tunufaishe. Na ndio ukaona sasa hawa maulama wamepishana kwa hizi rai, na wafuasi wao wamechukua pia. Imamu Ramli aliishi sana pande za Misri. Imamu Ramli aliishi sana pande za Misri, na Ibn Hajar aliishi pande za nini Misri, na akaama kwenye pande za Yemen, akawa yuko huko mara kwa mara, akiwa asili ya elimu yake wametokea wapi? Imetokea Yemen, ikawa wameshika. Watu wa Yemen hupenda sana kusoma sura mzima, ambao huku Sharqi Afrika na sisi tumeshika namna hiyo, ijapokuwa itakuwa fupi, hata kama ikawa nini, yani kiswari suwar zile. Na faida kwamba Qur'ani wengi na tunasikia sikia haifai kwenye Qur'an kusema bwana amesoma sura ndogo ndogo. Hichi tunapenda kutanabaisha kwamba si adabu na Qur'an. Baadhi ya maulama wameharamisha kusema kwamba amesoma sura ndogo. Hamna sura ndogo katika sura zote ni kubwa na zina uzito. Nataka useme sura fupi ndio adabu na Qur'an, yani qisaru as-suwar, suratu qasira, sura ambayo ni fupi, yani maana sio refu. Kuna sura mrefu sana na kuna sura fupi fupi. Kwa hiyo lakini usiseme Qur'an sura ndogo kwenye Qur'an. Kwa hiyo wao wakashika kusoma sura fupi ijapokuwa ni ndogo, yani mtu akasoma inna a'tainaka al-kauthar fasalli rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar, ndio aula zaidi. Kwa hiyo ukiwa umeona pande sana wao wanasoma sura kwa ukamilifu wake, hawachi. Lakini Imamu Ramli kwa aliishi pande za Masri sana, watu wa Masri shika hii ya pili ya kusoma sura mrefu, kusoma sura mrefu. Kwa hiyo unakuta wao wanaposwalisha mara nyingi sana wanasoma zile ayati. Hii ni taathuri kutokana na wanachuoni wawili hawa waliokuwa wakiishi wakawafuata na kuchukua, kwa sababu man qallada aliman laqiya Allah saliman, mwenye kumfuata mwanachuoni basi laqiya Allah salima, anamkuta Mwenyezi Mungu hali yako yupo salama. Muhimu tu wewe umemfuata mwanachuoni, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ama kufuatafuata kwenda tu ukachukua kwa sababu ya ile emotion kwamba nampenda tu shekhe fulani au nini, kwa pasina ile reason. Mwenyezi Mungu kashakwambia ufuate mwana chuoni, ndio atakiwa kama vitu wanachuoni wetu tuwaheshimu na tuwafuate, na kwa kule elimu alimi. Lakini pia kujikusanya kwamba mimi nilisikia tu, niliona tu anafanya, ushabi na Mwenyezi Mungu, ayyuhallazina amanu alaikum anfusakum la yadhurrukum man dhalla idha ihtadaytum, enyi ambao mlioamini nafsi zenu mziangalie, sio kasema bwana fulani tu, ushajua kwamba jambo haliko sahihi bado unafuata kwa sababu fulani tu. Lazima na nafsi zenu muwe na tanabuhi, msije mkapotezwa au mkapata madhara wale ambao waliopotea. Mpaka hapa tutakuwa tumekoma kueleza sunna za upande wa taawudh na hiyo duaul iftitah na faida zake kwa wachache ambao tulizokuwa tumezipata. Kisha Kuna suna nyingine ambazo zinahitajika sana kusoma Al-Qur'an kwa utaratibu na nini. Mwenyezi Mungu akituwafikia inshallah. Kuna maudhul jahr. Kwa nini sisi hizi swala tunazidhihirisha? Kwa nini zingine tunafanya siri za dhuhuri? No, kwa faida kidogo, muda mchache tutaendeleza, kisha tunaendelea suna nyinginezo, ili tu kujikumbusha swala zetu ziwe katika mfumo ule aliosema Mtume, sallu kama raaitumuni usalli. Kwa hiyo machache Mwenyezi Mungu atujalie miongoni ambao yastamiuna alqaula yattabi'una ahsana. Allahu ta'ala a'lam.